Hujambo mtazamaji, na nikushukuru kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Leo ni siku ya 13 ya mwezi Julai mwaka huu 2024. Kutoka chumba chetu cha habari, mimi ni Scholastica Mazula. Nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Nikusihi ungane nasi hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia aagiza Wizara ya Nishati kuhakikisha Katavi inapata umeme wa gridi ya taifa ifikapo Septemba. Rais Dr. Mwinyi afunga maonesho ya Sabasaba na kuzitaka wizara na taasisi zinazohusika na kuwezesha biashara na uwekezaji kupunguza urasimu. Amref anza utekelezaji wa mpango wa kupunguza kiwango cha maambukizi ya VVU mkoani Simiyu.
Naam, mtazamaji, karibu na tuanzie huko mkoani Katavi ambako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea na ziara yake huku akiagiza Wizara ya Nishati kuhakikisha kwamba mkoa wa Katavi unaunganishwa kwenye umeme wa gridi ya taifa ifikapo mwezi Septemba mwaka huu. Neema Hussein ameandaa taarifa hiyo na hapa studioni nasomwa na Grant Cosmas.
Rais Samia ametoa maagizo hayo leo katika wilaya ya Mlele mkoa wa Katavi mara baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha kupokea, kupooza na kusafirisha umeme wa gridi ya taifa kutoka Tabora hadi Katavi.
Nimekuja hapa kwenye ziara ya kikazi kukagua mradi wa kituo cha kupozea umeme cha Inyonga, lakini nimeona nikiwa pale kazi nzuri sana iliyofanywa na kwamba mwezi wa 9 mkoa huu, wilaya hii itatumia umeme wa gridi ya taifa. Tunakwenda kuachana na majenereta ambayo yanatumia pesa nyingi sana kama bilioni 2 na kila mwezi kwa kuendesha majenereta na kuwasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Sasa tunakwenda kuachana na hayo na sasa tunakwenda kutumia gridi ya taifa.
Awali, mkurugenzi mkuu wa TANESCO Gissima Nyamo-Hanga alisoma taarifa ya mradi wa ujenzi wa umeme wa gridi ya taifa kutoka Tabora hadi Mpanda.
Kituo hiki ni moja ya vituo vitatu ambavyo vinajengwa chini ya mradi wa kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolti 132 kutoka eneo la Tabora mjini mpaka kufika Mpanda.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ameishukuru serikali kwa kuendelea kusambaza umeme maeneo ya vijijini.
Vijiji vyetu vyote vya mkoa wa Katavi, vijiji 172, tayari umeme wa REA umeshafika na unawaka, na kwa kuwa gridi ya taifa imebakisha kidogo tu kuweza kukamilika, basi tatizo la umeme litakuwa limemalizika kabisa.
Nao baadhi ya wananchi wamesema ujio wa gridi ya taifa utakuwa na manufaa kiuchumi.
Asante sana Grant Cosmas na taarifa hiyo na ziara ya rais mkoani Katavi, taarifa iliyotayarishwa na mwanahabari wetu Neema Hussein. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, mtazamaji, amezitaka wizara na taasisi zinazohusika na kuwezesha biashara na uwekezaji kupunguza urasimu, ikiwa ni pamoja na kodi, tozo na gharama katika miradi ya kimkakati ili kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Tuungane na mwanahabari wetu Goodluck Msola kutoka katika viwanja vya maonesho ya Sabasaba, Dar es Salaam.
Dr. Mwinyi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kufunga maonyesho 48 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba, ambapo amesema maonyesho mwaka huu yameleta wawekezaji na wafanyabiashara wengi, hivyo wizara pamoja na taasisi za bara na visiwani zinapaswa kupunguza urasimu ili wawekezaji waanzishe biashara na uwekezaji mpya katika miradi ya kimkakati ili kukuza uchumi.
Vile vile natoa wito kwa taasisi zetu zinazosimamia biashara na uwekezaji bara na Zanzibar zihakikishe zinaondoa urasimu na kuwezesha biashara zaidi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitaendelea kuhamasisha biashara na uwekezaji zaidi katika maeneo ya kimkakati ili kuchangia kikamilifu katika pato la taifa na kunufaisha wananchi wetu. Serikali zote mbili zina nia thabiti ya kuboresha mazingira ya biashara kwa kuelekeza taasisi za serikali kusomana katika mifumo, kupunguza gharama za biashara na kuondoa kodi na tozo kwenye maeneo ya kimkakati.
Kwa upande wake, waziri wa viwanda na biashara Dr. Selemani Jafo Pamoja na waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Omari Shabani wamesema maonesho ya mwaka huu yamekuwa na tija kubwa kutokana na kuvutia kampuni za nje na ndani ya nchi kuweza kushiriki, hivyo kusaidia kuongeza weledi kwa wafanyabiashara wa Kitanzania katika kushiriki katika maonesho ya kimataifa.
Tumesema kwamba Tanzania ni mahali salama pa biashara na uwekezaji. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba inafungua mlango kwa watu mbalimbali kuhakikisha wanatumia fursa hii kuhakikisha swala la uwekezaji uliokuwa salama pande zote mbili za Muungano, kule Zanzibar na huku upande wa Tanzania bara. Hii ni fursa kubwa. Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na vituo vyetu vya TIC pamoja na wenzao Mazipa, ambao wao walikuwa na utaratibu maalum wa kudisplay taarifa mbalimbali na fursa za uwekezaji, ambao watu wengine wameona kwamba wakienda Zanzibar watanufaika na nini, wakija huku bara watanufaika nini katika maeneo mbalimbali. Lakini haya yote ni fursa ya maonyesho haya.
Kushiriki katika maonyesho ya utalii na uwekezaji ambayo yanatarajia kufanyika Zanzibar mwezi wa 10 tarehe 25 na 26 mwaka huu. Ninaamini kwamba kwa sababu ya umuhimu wa maonyesho ya biashara kama ambavyo tumekuwa tukifanya, washiriki pamoja na makampuni mbalimbali yatatumia fursa ya maonyesho hayo ambayo tunatarajia yatafanyika pale Nyamazi.
Aidha, wakizungumzia maonyesho hayo, mkurugenzi wa shirika la maendeleo la viwanda nchini TIRDO pamoja na mkurugenzi wa TanTrade Bi Latifa Hamisi wamesema maonyesho ya mwaka huu yamewasaidia kupata mikataba pamoja na kuongeza elimu juu ya bidhaa za viwanda na teknolojia, huku mkurugenzi wa TanTrade Bi Latifa akieleza rekodi zilizovunjwa katika maonyesho ya mwaka huu.
Kwenye maonyesho haya mwaka huu tumeleta msisitizo mkubwa katika kuongeza thamani ya mazao, kwa mfano kama bidhaa za mwani, lakini vile vile tuna masuala ya nishati safi ambao sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza matumizi ya nishati bora, na hadi kufikia mwaka 2030 kwamba tunatakiwa tuwe tunatumia nishati safi. Kwa hiyo tumeonyesha hapa bidhaa ambazo zimezalishwa, lakini kwa kutoa mafunzo kwa wajasiriamali mbalimbali juu ya utengenezaji wa mkaa mbadala.
Maonyesho haya imeonyesha kwamba utafiti kwa upande wa mauzo ya papo kwa papo, maonyesho yamekaririwa kuwa yanauza sawa na asilimia ya shilingi bilioni 3.65, yanachangiwa zaidi na wafanyabiashara wakubwa wakati na wadogo. Kwa hiyo wafanyabiashara wote wanafaidika kupitia maonyesho haya, lakini kuna fursa za masoko mapya zilizopatikana kupitia maonyesho haya asilimia 76.1, fursa za masoko ya nje zilizopatikana asilimia 2.4, fursa za masoko ya ndani asilimia 73.3, na waliopata masoko ya ndani na nje ni asilimia 24.3. Waliopata wabia ni 10, na wabia wawili wamepatikana kwa asilimia 8.8. Hawa ni wabia maalum katika sekta maalum.
Ikumbukwe katika maonyesho mwaka huu jumla ya kampuni 3386 zimeweza kushiriki maonyesho hayo kutoka ndani na nje ya nchi, huku yakivunja rekodi ya wananchi walioyatembelea, ambapo kwa siku wananchi 55,000 wameweza kuyatembelea.
Asante Goodluck Msola na taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Tuelekee jijini Arusha ambako waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba amemwelekeza kamishna jenerali wa mamlaka ya mapato nchini TRA Yusuf Mwenda kuwachukulia hatua za kinidhamu ikiwemo kuwafuta kazi na sio tu kuwahamisha vitengo baadhi ya watendaji wa mamlaka hiyo wasio waadilifu ambao wamekuwa wakichezea mifumo na kugawa sehemu ya mapato ya serikali na walipa kodi. Hazra Omari ni mwanahabari wetu huko mkoani Arusha na hii ni taarifa yake.
Dr. Nchemba ametoa maelekezo hayo jijini Arusha wakati akifunga kikao kazi kilichowakutanisha watendaji wakuu wa mamlaka hiyo, ambapo amesema watendaji wasio waadilifu wamekuwa wakipelekea mamlaka hiyo kuonekana haina ufanisi kwa walipa kodi kutokana na vitendo vya utovu wa maadili.
Wapo ambao wanagawana mapato wao sehemu na sehemu nyingine na serikali. Kwa kwenye hili wale ambao ni wachache wanasababisha mamlaka ya mapato yote itukane. CG, wala usiwafumbie macho wala usiwahamishe idara. Watu wakitokea wa aina hiyo wafukuze, kwa sababu hii nchi zamani ilikuwa ina upungufu wa watumishi wa umma, lakini sasa hivi nchi haina shida ya upungufu wa watumishi wa umma.
Fanyeni kazi kwa ufanisi bila kutumia mabavu, kama falsafa nne za Mheshimiwa Rais zile za 4R zinavyotaka, bila kutumia mabavu, kutumia kebehi na jeuri. Acheni, fanyeni kama mlivyofanya na muendelee kufanya hivyo, tuache mabavu.
Ukiaminiwa jiaminishe.
Naye kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato nchini Yusuf Mwenda, licha ya kupokea maelekezo hayo, amezungumzia swala la wafanyakazi katika soko la Kariakoo.
Niwahakikishie walipa kodi, tumejipanga kuhakikisha migogoro ya kodi inayotokewa inatatuliwa kwa wakati. Tutawasikiliza na kutatua migogoro. Natambua tuna changamoto ambazo zipo, Mheshimiwa Waziri, ikiwemo za Kariakoo. Kuna maagizo ambayo yametolewa. Nataka niwahakikishie wafanyabiashara na wewe Mheshimiwa Waziri, tumeanza kutekeleza maagizo ambayo yametolewa na serikali kwa.
Mamlaka ya mapato nchini TRA inatajwa kuwa na umuhimu mkubwa katika maendeleo ya taifa, hususan katika kuchangia maendeleo katika sekta za miundombinu pamoja na huduma za kijamii kupitia kodi wanazotozwa wananchi.
Nikushukuru sana Hazra Omari na taarifa hiyo, mtazamaji, kutoka mkoani Arusha. Mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa petroli PURA imesema ifikapo mwaka 2060 dunia inataka iwe imefikia kwenye matumizi ya nishati jadidifu kwa asilimia kubwa, na kwa upande wa Tanzania wameweka malengo ya nishati safi ya kupikia hadi asilimia 80 ifikapo mwaka 2034. Tuungane na mwanahabari wetu Recho Chacha anaeleza zaidi.
Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya 48 Sabasaba na mkurugenzi wa PURA Mhandisi Charles Sangweni, ambapo ameeleza kuwa dunia hivi sasa inahimiza matumizi ya nishati safi ili kulinda afya za binadamu na mazingira kwa ujumla. Aidha, Mhandisi Sangweni ameongeza kuwa gesi iliyopo hivi sasa nchini iliyogundulika Songosongo na Mnazi Bay imepitishwa duniani kama gesi ambayo ni chanzo cha nishati kitakachotumika kwa kipindi cha mpito kuelekea nishati jadidifu. Hivyo PURA imefanya utafiti wa awali kwenye maeneo mbalimbali, ambapo katika tafiti hizo maeneo yenye viashiria vya kuwepo mafuta ni takriban square kilomita 534.
Lakini kwa upande wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeweka malengo ya kutumia nishati safi ya kupikia kwa kufikia hadi 80% mnamo mwaka wa 2034. Kwa hiyo lazima tu move au tu shift kutoka kwenye matumizi ya nishati ambayo inachafua hali ya hewa ikiwemo mkaa, kuni na mengineyo, twende tukatumie nishati ambayo uchafuzi wake aidha sio wa kiasi kikubwa au haichafui kabisa. Sasa sisi kama watafutaji wa petroli ni wadau wakubwa kwenye hili, na katika hili sisi tunafanya tafiti mbalimbali za kuwezesha hili liwezekane. Lakini wakati huo huo tunahakikisha kwamba tunatafuta kiasi cha gesi ambacho ndio tuliogundua hadi sasa hapa nchini, ambacho kitasaidia kutumika katika maeneo mbalimbali yakiwemo majumbani, kwenye magari.
Aidha, amefafanua kuwa PURA imekuwa mstari wa mbele kuvutia wawekezaji wanaokuja kufanya tafiti katika eneo la mkondo wa juu wa petroli na gesi kwa kujenga na kuendeleza kauli mbiu ya maonesho 48 ikiwa katika mnyororo wa kuongeza thamani kwenye zao la petroli ambapo kuna mikondo mitatu.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Recho Chacha na masuala ya nishati. Mkurugenzi wa diaspora kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Salvatore Mbilinyi amewaasa Watanzania wanaopata fursa ya kusoma nje ya nchi kuhakikisha kwamba wanatii na kufuata sheria za nchi husika ili kutimiza malengo yao. Mtazamaji, tuungane na mwanahabari wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma ambaye ameandaa taarifa hiyo.
Mbilinyi ametoa rai hiyo leo jijini Dodoma katika hafla ya kutoa vyeti na kutia saini mkataba wa kutumikia serikali baada ya kumaliza masomo kwa wataalamu wa TEHAMA waliopata ufadhili kupitia mradi wa Tanzania ya kidijitali.
Niwape tu mifano. Mtakapofika huko mtakuta mazingira ya mnakoenda, kule mnakosoma na Tanzania ni tofauti. Kwa mfano swala kupanda mabasi, kupanda train, kupanda ndege. Hapa unaweza ukawa mjanja tu ukadumbukia kwenye basi afu ukatoka bila kulipa tiketi, ukaingia kwenye train. Bahati mbaya train nayo kuja tujui ipoje, lakini kule ndugu yangu asikudanganye mtu, atakukamata. Maana unataka uingie kichwa kichwa tu. Ukiingia sawa utajificha, lakini mle ndani kuna watu wanakufuatilia na watakupata, utatuaibisha.
Kwa hivyo nenda ukazingatie sheria za nchi.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mafunzo hayo, mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu kutoka Wizara ya Habari, mwenyekiti wa mafunzo hayo Salome Kesi, amesema wanufaika 30 kutoka taasisi mbalimbali za serikali wamepata ufadhili na mafunzo ya muda mrefu nje ya nchi kusoma masomo ya teknolojia zinazoibukia.
Uchambuzi na kubainisha watumishi 30 waliokidhi vigezo vya kupatiwa ufadhili ambao ndio hawa hapa walioko mbele yako.
Kisha zikafuata nasaha za serikali kutoka kwa mgeni rasmi ambaye ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mohamed Hamisi Abdullah.
Nafahamu kuwa mnaenda kuanza maisha mapya ya masomo ughaibuni, na ndiyo maana leo hii Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeweza kuwapa ufahamu na taratibu za namna ya kuishi vyema ughaibuni. Katoa mifano yote practical, na hisi mmeelewa vizuri kabisa. Pamoja na changamoto zote hizo ni circumstances. Pamoja na changamoto zote mtakazozipata, na wasihi mtumie fursa hii kutekeleza malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Pendo Mangala ni kushukuru na taarifa hiyo kutoka mkoani Dodoma. Shirika la Afya la Amref kupitia mradi wa Afya Thabiti limeanza utekelezaji wa mpango wa kupunguza kiwango cha maambukizi ili kufikia 4% kitaifa kwa kuhamasisha wananchi kupima kwa hiari kwenye maeneo yanayotajwa kuwa na hatari zaidi ya maambukizi hayo. Taarifa ya mwanahabari wetu Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu inasomwa hapa studioni na Nancy Ibrahim.
Mkoani Simiyu, kampeni hiyo imeanza kutekelezwa katika wilaya 4 ambapo kiwango cha maambukizi mkoani humo ni 1.9%. Mratibu wa mapambano ya ukimwi wilayani Meatu, Josephine Shimula, amesema maeneo ya hatari zaidi ya maambukizi ya virusi ni yale yenye mikusanyiko mikubwa ikiwemo minada, migodi, maeneo ya uvuvi na stendi za mabasi na magari ya mizigo, ambapo na serikali imekuwa ikifanya kampeni ya kuhamasisha upimaji kila baada ya miezi mitatu.
Tuna maeneo mengine yenye maambukizi makubwa ambapo unakuta kwamba kuna mabasi yanalala kwa wingi sana kama Mwabuzo, Mwandoya na Mwanhuzi. Maeneo yale yana maambukizi makubwa kwa sababu kuna mwingiliano wa watu maeneo kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunatumia kampeni kwa robo, kila robo tunafanya kampeni ya upimaji pamoja na kuhamasisha watu kwenda kupima na anapogundulika ili aweze kutumia dawa kwa usahihi.
Eneo la Bukundi wilayani Meatu ni eneo lenye shughuli za uchimbaji wa chumvi na lina mchanganyiko wa watu wa kabila la Wasukuma na Wataturu. Linatajwa kuwa miongoni mwa maeneo yenye maambukizi makubwa ambapo kampeni ya upimaji imefika katika eneo hili, na TVE imezungumza na baadhi ya wananchi waliohamasika kupima afya zao.
Ni vizuri tu nimekuja kuzunguka zunguka nikakuta huduma ni bure, nikaona bora nipimwe nijue afya yangu. Twendeni tukapate huduma, tujue tukae tukijua huduma ni kila mmoja ajue afya yake kama ana virusi ili apewe nini ushauri bora.
Nakuja kuangalia afya yangu kama niko mzima. Naishi Bukundi. Kwa kuona afya yako kama uko mzima, si vibaya kuangaliwa afya yako.
Wataalamu wa afya wanakiri kampeni za kusogeza huduma za upimaji kwenye maeneo ya wananchi zinaleta matokeo chanya, kama anavyoeleza Hamisi Choga, mtoa huduma katika kituo cha afya Mwandoya.
Watu wanahamasika wanavyotangaziwa kuja kupima huku, kwa sababu tunakuwa tumewafata karibu na makazi yao, tofauti na kuja hospitali. Kwanza hospitali watu wengine wanakuwa wanauoga, wanaogopa ya kwao. Unapotoa matangazo watu wengi wanahamasika na wanakuja bila uoga. Wengine wanakosa muda wa kuja hospitali, wengine pia wanaogopa kuja hospitali. Kwa hiyo huduma kiukweli inatusaidia sana kuhamasisha wanajamii kuja.
Asante sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo ya masuala ya maambukizi ya VVU ukimwi. Ni taarifa ambayo mtazamaji imetayarishwa na mwanahabari wetu Samira Yusufu. Hii ni TVE, unaangalia habari za kitaifa ukiwa nami Scholastica Mazula. Mtazamaji, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma Amewataka wabunifu maudhui kwenye majukwaa mbalimbali pamoja na mashirika yanayotumia sanaa ya filamu na vikaragosi za kuelimisha watoto kama Ubongo Kids kuzingatia utamaduni na maadili ya Kitanzania pindi wanapotengeneza vikaragosi hivyo. Recho Chacha anaeleza zaidi.
Mwinjuma amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa maonesho ya barabarani yaliyoandaliwa na taasisi ya Ubongo kwa kushirikiana na taasisi ya Vodacom Tanzania na Hope and Healing, ambapo amesema sanaa ikitumiwa vyema kwenye elimu inaleta maendeleo makubwa zaidi, kwani inaongeza ubunifu na uelewa kwa watoto wakati wa kujifunza. Aidha, amebainisha kuwa matumizi ya lugha fasaha ni muhimu wakati wa uzalishaji wa filamu ama vikaragosi vya watoto ili kuepusha watoto nchini kwenda kinyume na matumizi ya lugha.
Kuwa na programu za namna hii ambazo zinatengeneza maudhui kwa ajili ya watoto wajifunze na ambazo zinatokea hapa, naamini zitakuwa zina comply moja kwa moja, kwa sababu kila mtu ana akili timamu na anajua nini ambacho kinatakiwa kufanyika, hasa kwenye nchi hii ambacho hizi unazozisema ni kinyume cha sheria, na kama wanaotengeneza watakuwa hapa hapa na wanafanya vitu ambavyo vinachagiza kuvunjwa kwa sheria, watakuwa wanatafuta shida nyingine sasa.
Nao viongozi wa Ubongo na wadau wa maonesho hayo wamesema ziara hiyo ya Building Brains itaanzia mikoa ya Mara na Arusha Julai 15 mwaka huu kwa kuzingatia ujumuishi wa watoto wote kwa kushiriki michezo mbalimbali sanjari na vipindi vya kuelimisha ubongo.
Tuna Akili and Me ambayo inawalenga zaidi watoto miaka 3 mpaka 6. Tuna show yetu ya Ubongo Kids ambayo inalenga miaka 7 mpaka 14, na tuna show yetu nyingine inaitwa Nuza Namia ambayo imelenga zaidi watoto miaka 6 mpaka 9.
Tunashirikiana kwa ukaribu sana na wadau wengine katika kuchochea wanafunzi kupata masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu kwa maarufu kama STEM. Lakini vile vile tafiti zinaonyesha uwepo wa msingi bora wa elimu kuanzia utotoni huwa na matokeo chanya katika maendeleo ya watoto nchini kwetu.
Asante Recho Chacha na taarifa hiyo. Na sasa tuungane na mwanahabari wetu Mwamvita Mlindoko Mkondo kutoka mkoani Shinyanga, ambaye anaeleza kwamba naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini, Patrobas Katambi, amewaomba wazee kusimamia suala la mmomonyoko wa maadili, ikiwa ni pamoja na kutoa ushauri kwa viongozi mbalimbali wakiwemo watumishi wa serikali. Tupate undani wa taarifa hiyo kutoka Shinyanga.
Ombi hilo amelitoa baada ya kuzindua Umoja wa Wazee Wastaafu Tarafa ya Udi Shinyanga na kusema kuwa umoja huo utaenda kusaidia katika ulinzi na usalama wa nchi yetu kwa kuchukua hatua za makusudi juu ya kudhibiti tatizo la mmomonyoko wa maadili ili taifa lisije kupata viongozi wasio imara.
Kwa sababu leo kwenye mmomonyoko wa maadili taifa letu limeyumba. Kuna baadhi yetu sisi viongozi sio waaminifu, tunakula mali za umma, tunapola mali za wananchi, tunashindwa kusimamia rasilimali za nchi yetu, tunafanya vibaya. Na hatua tunalazimisha viongozi wetu kama Dr. Samia Suluhu Hassan kuchukua hatua kali na kukemea viongozi wala rushwa, viongozi wabadhirifu, ambapo nyinyi mmefanya kazi, mnafahamu nchi yetu tangu tupate uhuru tumekuwa na hatua mbalimbali za kwenda. Wala rushwa walichukuliwa hatua na tumeendelea kuchukua hatua, lakini unaona kama kuna kawimbi fulani ka kuongezeka kumomonyoko wa maadili kwenye utumishi wa umma, watu kutumia vibaya madaraka yao, matumizi mabaya ya ofisi, matumizi mabaya ya rasilimali za umma, matumizi mabaya ya fedha za serikali.
Risala kwenye uzinduzi wa umoja huo, katibu wa Umoja wa Wazee Wastaafu Tarafa ya Udi Shinyanga, Stefano Tano, amesema kutokana na ongezeko la wazee wastaafu ndipo wakaona waanzishe umoja huo ili kuweza kusaidiana na kuweza kujikwamua kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kusimamia maadili katika jamii.
Moja, kuwaunganisha wastaafu wote kuwa na sehemu ya kutolea mawazo yao, na pili, kuwatengenezea wastaafu jukwaa la kutolea ushauri wao kwenye vyombo vyenye mamlaka ya maamuzi. Tatu, kutokana na taaluma za wastaafu wapate nafasi ya kusimamia maadili mema miongoni mwa jamii inayowazunguka.
Katika hatua nyingine, Katambi amesema umoja huo wa wazee wastaafu kwa kushirikiana na viongozi wa dini wanategemewa sana katika mambo mbalimbali ya ushauri, na ndiyo maana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawathamini sana wazee na hata kuweka mambo sawa katika masuala ya pensheni zao.
Ni kwamba baraza hili litakuwa ni sehemu ya ushauri kwa utaalamu mlio nao ndani yenu, na imani mtakuwa na secretariat ambayo itasaidia pia katika kuchakata mawazo na kuangalia mwenendo wa nchi kwenye ngazi ya kata, lakini mtaenda kwenye ngazi ya wilaya, mtakuwa chombo kikuu cha ushauri kwenye mambo pia ya utawala kwa maana ya uongozi katika siasa, katika dini, lakini pia katika jamii kwa ujumla. Jambo hili nalo pia nalitarajia na hongereni sana.
Asante Mwamvita Mkondo na taarifa hiyo kutoka mkoani Shinyanga. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wafanyabiashara wa eneo la simu 2000 kutambua kuwa utekelezaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka wa DART kwenye eneo hilo ni muhimu kwa maslahi ya wananchi wengi, na hivyo serikali mkoani humo inatengeneza mazingira bora kuwapanga kabla ya kuanza. Mwanahabari wetu Mrisho Mapeo anayo taarifa zaidi.
Hatua hiyo ni kufuatia mgomo wa wafanyabiashara wa simu 2000 uliofanyika wiki iliyopita, huku wakifunga barabara wakizuia mabasi kuingia kituoni hapo, wakisema wamepata taarifa za ujenzi wa mradi wa DART utakaozuia biashara zao, ambapo Chalamila ameweka bayana kuwa eneo hilo ni la serikali, hivyo ujenzi wa mradi huo ni kwa maslahi ya wananchi wengi na asingependa kuona migomo hiyo ikiendelea, kwani wafanyabiashara watazingatiwa.
Mlisema tunasikia sikia, tukiwa wafanyabiashara hatujahusishwa. Sasa mmesikia kwamba ile minong'ono nong'ono ni kweli, kuna mradi, mmepitishwa mipango ilivyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa ya kubadili uchumi na taswira ya mkoa wa Dar es Salaam. Na moja ya mabadiliko hayo ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya barabara. Kutakuwa kuna ujenzi wa barabara, lakini kutakuwa kuna ujenzi wa karakana na kutakuwa kuna ujenzi wa stendi za mabasi yaendayo kwa kasi. Fedha hizi ndugu zangu, barabara moja si chini ya mabilioni inajengwa kwa maslahi ya Watanzania wenyewe. Ukienda leo njia Kimara saa 12 asubuhi, saa 1, saa 2, ukaenda na pale gerezani, utaona umati wa watu wakiwa wamejaa kwa ajili ya kuyapanda mabasi yaendayo kwa kasi. Lakini mkileta mihemko, na mimi mkuu wa mkoa nikapiga mihemko yangu niliyoizoea, mtaacha watoto hapa. Na nilichokipanga sio siri, kwamba kama mtaielewa hii presentation, mkafanya kale kamchezo kajuzi kakufunga. Kwanza mlifunga si barabara si stand. Stand sio ya kwenu. Mngeweza kufunga maduka yenu tu, lakini stand ya public ikatumika. Mkirudia tena hamtarudi tena kwenye kituo.
Aidha, Chalamila amezungumzia suala la wamachinga mkoani humo na kusema kuwa mkoa umeamua wamachinga hao wawe na muda wa miaka 3 kuhitimu kuwa wafanyabiashara wadogo. Baada ya hapo waingie kwenye mfumo wa wafanyabiashara wa kati kupisha wengine, kwani mfumo wa mtu kuwa machinga kwa miaka hadi 20 umesababisha ongezeko kubwa la wamachinga na serikali kukosa mapato. Kwa upande wake, mchumi wa manispaa ya Ubungo Andambike Kiomo, wakati akiwasilisha taarifa ya eneo hilo, amesema DART waliomba eneo hilo na halmashauri kupitia wataalamu na baraza la madiwani walioridhia, huku mhandisi wa DART Mohamed Kaganda akieleza mipango ya ujenzi huo itakayozingatia uwepo wa wamachinga.
Kuna shedi moja la wauza mahindi 142, shedi moja la wauza mboga 80, shedi la mamalishe lenye wafanyabiashara 52, vibanda 708 vya wafanyabiashara mbalimbali, boda boda 20 na bajaji 20 watapangwa. Ramani ya ujenzi wa vibanda hivyo imeandaliwa.
Hapa SIM 2000 ni moja ya depot au karakana ambazo zinategemewa kwa awamu ya 4 na imefanywa ziwe Hapa Sim 2000 nyingine iko kule Mbuyuni, ni kwa ajili ya kurahisisha operation, yani gari zinapotoka ziweze kuanza ruti zake hapo hapo karibu na corridor. Kwa hiyo kwa mfano kwa hapa tutapokuwa na depot, kituo cha karibu kiko hapa Ubungo ndani hapa, gari zikitoka zinaanzia hapa, na kwa Mbuyuni kule zikitoka pale Mbuyuni zinaanzia kwenye terminal ya Mbuyuni pale pale kuna terminal kubwa, na nyingine zinaanzia DAWASA.
Na baadhi ya wafanyabiashara wa eneo hilo akiwemo Musa Ndile, mwenyekiti wa kamati ya soko la simu 2000, wameiomba serikali kuwazingatia, kwani shughuli hiyo ndiyo inayowezesha kuendesha maisha yao.
Baada ya stendi kuna eneo hapo mheshimiwa, bado la wazi. Baada tu ya stendi hapo, sababu wao wanataka hapa wamejenga hali ya hewa. Kwa hiyo mimi naamini hizi zote ni taasisi za serikali. Pana gorofa la hali ya hewa. Hilo eneo mheshimiwa ni la serikali. Kama yote yatashindikana, ni aheri stendi hii isogee huku chini kidogo, dati wachukue kuanzia pale kwenye jengo la hali ya hewa linapoishia.
Sidhani kama kuna mfanyabiashara au kuna raia ambaye anaweza kapingana na agizo la serikali, ila wafanyabiashara hawa hawa wakielekezwa vizuri na wakaelewa, sidhani kama ni watakuwa na shida yoyote. Ila changamoto iliyopo, eneo wanaloenda kukabidhiwa wafanyabiashara ni dogo ukilinganisha na idadi ya wafanyabiashara.
Asante mtazamaji, ni taarifa yake Mrisho Mapeo, mwanahabari wetu kutoka jijini Dar es Salaam. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Adolf Ndunguru amewataka walimu wakuu wa shule za msingi kwa kushirikiana na wakurugenzi wa halmashauri kuweka mifumo na mikakati maalum ili kuwalinda watoto dhidi ya matukio ya ukatili wa kijinsia ambayo mtazamaji yamekuwa yakitokea katika jamii. Kutoka jijini Mwanza, Emmanuel Meshak anaeleza zaidi.
Ndunguru ameyasema hayo wakati akifunga mafunzo ya ujenzi na usalama wa mazingira yaliyokuwa yakitolewa kwa walimu wakuu wa shule za msingi na maafisa mazingira ambayo yamefanyika kwa siku tatu katika mkoa wa Mwanza, ambapo amesema katika jamii kumekuwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo vimekuwa vikifanywa dhidi ya watoto. Hivyo kufuatia uwepo wa vitendo hivyo, ni lazima uundwe mfumo na mkakati maalum wa kuwalinda watoto hao, huku pia vilabu vya wanafunzi vimetakiwa kuendelezwa ili kuwajengea uwezo wa kujitambua na kujiamini.
Kufuatia uwepo wa vitendo vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto, ninawaelekezeni mkaweke mifumo na mikakati ya kuwalinda watoto dhidi ya unyanyasaji na ukatili wa aina yoyote. Vilabu vya wanafunzi vihuishwe na wanafunzi wajengewe uwezo wa kujitambua, kujieleza na kujiamini. Aidha, jamii ishirikishwe katika kuweka utaratibu wa kubaini na kushughulikia masuala ya ukatili, unyanyasaji na malalamiko.
Katika hatua nyingine, Ndunguru pia amesema katika mwaka 2023-2024 zaidi ya shilingi bilioni 81 zimepokelewa kutoka serikalini kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za msingi 78, ujenzi wa vyumba vya madarasa 1625, ujenzi wa matundu ya vyoo 3635, ujenzi wa nyumba 10 za walimu pamoja na ukarabati wa shule 42.
Katika kipindi cha mwaka 21/22 hadi sasa, serikali ya awamu ya sita imeshatoa jumla ya shilingi bilioni 10.8 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya TEHAMA, ambapo shilingi bilioni 6.9 zimetolewa kupitia programu ya Boost. Jumla ya vituo vya walimu 319 na shule za msingi 153 zimenufaika kwa kupewa vifaa vya TEHAMA. Mwaka 2024/25 Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kununua na kusambaza vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya shule za msingi 600. Aidha, kupitia programu ya SEQUIP vifaa vya TEHAMA vya shule 231 vyenye thamani ya shilingi bilioni 6 viko katika hatua ya ununuzi.
Asante Emmanuel Meshak na taarifa hiyo kutoka jijini Mwanza.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi amezitaka taasisi za umma zinazodaiwa kiasi cha shilingi bilioni 3.7 na shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoani humo kulipa haraka deni hilo ili kutokuwa sehemu ya kukwamisha utekelezaji wa miradi kupitia shirika hilo. Taarifa yake Musa John, mwanahabari wetu kutoka mkoani Mara, inasomwa hapa studioni na Nancy Ibrahim.
Ni kikao cha wadau wa TANESCO mkoani Mara chenye lengo la kuwakutanisha wadau wa TANESCO mkoani Mara kujadili changamoto pamoja na njia sahihi katika utekelezaji wa miradi, na hapa maagizo yakatolewa.
Taasisi za serikali zinazodaiwa na TANESCO ninaziagiza kuhakikisha zinalipa madeni hayo haraka iwezekanavyo. Taarifa tulizonazo zinaonyesha kuwa hadi sasa TANESCO mkoa inadai jumla ya shilingi bilioni 3.7. Katika fedha hizo, idara ya maji pekee inadaiwa asilimia 49. Na kuachana na matumizi mabaya ya njia za umeme kwa ajili ya kilimo, mifugo, biashara, makazi, mara nyingine husababisha kutokea kwa ajali.
Katika lile kapu zima la mkoa wa Mara kuhusiana na miradi inayonasibishwa na maendeleo ya nishati ya umeme, serikali kupitia TANESCO, kupitia REA na kupitia wadau mbalimbali wa maendeleo tunacho kiasi cha bilioni 278.
Halmashauri zetu tutaenda kuzisimamia vizuri ili ziweze kulipa bili za umeme ili TANESCO iweze kujimudu.
Watajitahidi angalau wanapoambiwa kwamba sehemu fulani haina umeme watakuwa wanafika.
Kazi yetu kubwa ni kwenda kuwaambia wananchi ni nini ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi inawafanyia wananchi wetu.
Asante sana Nancy Ibrahim. Mtazamaji, ni taarifa ya mwanahabari wetu Musa John kutoka mkoani Mara. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Scholastica Mazula. Taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa kwa siku ya leo. Nikusihi uendelee kwa nasi, tutarejea kuziangalia habari za kimataifa. Baki nasi.